Amen. Basi niwakaribishe tena katika wakati huu ambapo tunakwenda kusikia ujumbe wake. Na kama nilivyosema, tunapokutana katika meza yake au tunaposhiriki katika meza yake, kitu ambacho anatuahidi kula na kunywa mezani pake. Sasa kula na kunywa mezani pake, tunakulaje na kunywa mezani pake? Sababu kuna meza ya Bwana, ile meza ya Bwana tunakula mkate, sawa. Lakini kula na kunywa ambako kunajenga maisha yetu ni kwa kusikia neno lake. Neno lake ndio chakula cha uzima. Neno lake ndio chakula cha uzima. Kwa hiyo ni wakati ambao naamini kabisa hatutatoka kama tulivyoingia. Tutakwenda kusikia ujumbe ambao utakuwa na kichwa kinachosema, ujumbe wa leo utakuwa na kichwa kinachosema zifahamu dalili za Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Zifahamu dalili za Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Tunamzungumziaga sana Roho Mtakatifu, lakini pia tunazungumza sana kwa habari ya nguvu za Mungu. Lakini nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu hatuwezi tukaviona kwa macho haya ya mwili. Hatuwezi tukaona kwamba Roho Mtakatifu ni huyu au nguvu za Mungu ni hizi. Lakini kuna dalili au kuna ishara ambazo zinaweza zikatuwezesha tukajua hapa kinachotenda kazi au kilichofanya jambo hili ni nguvu za Mungu, au kilichotenda jambo hili ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu katika maisha vitu vyote ambavyo havionekani kwa macho, vitu vyote ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho hivi, tunavigundua kwa dalili yake. Kwa mfano umeme unaweza ukajua umeme unakuwaje, una rangi gani, upoje. Lakini popote ambapo utakutanisha waya na taa au utakutanisha kifaa fulani ambacho kinatumia umeme, umeme ukiingia unajua sasa hapo kuna umeme. Kwa nini? Kwa sababu taa imewaka. Kwa hiyo dalili ya umeme, taa. Hebu washa switch hapo. Unaona switch imewashwa, umeme upo. Lakini umeme hatuuoni. Tunaona mawimbi ya radio. Kuna mawimbi ya radio. Tukitaka kujua kwamba kuna station fulani imeanzishwa, ukiwasha radio, ukiweka zile frequency, unaona kabisa kuna kitu radio waves, kuna mawimbi yanapita hapa. Hatuyaoni. Lakini tunaweza kuona vipi? Kwa sababu kuna kitu kimeashiria kwamba kuna mawimbi ya radio. Lazima uwe na radio, si ndio? Kwa hiyo hata Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zipo katika dimension au katika upeo ambao hatuwezi kuona kwa macho haya. Lakini tunaweza tukatambua kwa dalili. Sasa changamoto, kwa nini somo hili ambalo ni muhimu sana? Changamoto katika zama za leo, kuna mambo mengi yanafanyika, alafu tunasema kwamba ni nguvu za Mungu zimefanya, au tunasema ni Roho Mtakatifu amefanya, lakini ukijaribu kuyapima na namna atendavyo Roho, unajua kitu ambacho hatukioni hivi tukakiuliza, ni rahisi sana kusingiziwa. Ndio maana hata katika zama hizi wakati mwingine marehemu anasingiziwa kwa sababu hawezi kunini kujitetea, si ndio? Kwamba hawezi kumuona akajitetea, ukamuuliza hivi kweli alisema hivi ni sawa, umeona? Kwa hiyo kama haumuoni mtu au kioni kitu ukakiuliza, kinaweza kusingiziwa kwamba bana, hapa ni nguvu za Mungu, hapa kilichofanya hiki ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo lazima tuweze kuzifahamu dalili. Na niseme hivi, tutajifunza dalili pia. Tutakuja kuangalia hili somo kidogo ni refu, nafikiri halitaisha leo. Lakini hata hizo dalili tuelewe pia. Ibilisi jinsi alivyo, anaweza akaiga. Unajua kuna kitu ambacho wakati na scale somo nikakitafakari pale Musa alipoenda kwa Farao. Unajua Musa alipoenda kwa Farao alienda kwa mbwembwe. Alienda kwamba ana ujasiri kwamba fimbo hii, kwa sababu Mungu alimwambia, alimuonesha ishara kwamba ukienda kwa Farao Utafanya. Akamwambia tupa fimbo yako, akaitupa ikawa nyoka, afu akaishika ikawa nyoka tena, ikawa fimbo tena, si ndio? Kwa hiyo alikuwa na ujasiri kwamba nikienda nitamuonesha hii bashasha, nitamuonesha hili jambo Farao, alafu ataamini, alafu ataachilia tu kirahisi. Umeona? Anaye Mungu. Alafu angalia sasa wale wachawi ambao walikuwa na Farao walichokifanya. Wakasema hicho tu, mbona kitu kidogo? Nao wakachukua fimbo zao wakazitupa chini, zikageuka nazo zikageuka nini? Nyoka. Lakini tofauti kati ya nyoka wa Musa na nyoka ambaye wa wale wa shirikina, waganga, wale wachawi ambao walikuwa wana keti na mfalme Farao, tofauti yake kilichotokea pale kwamba nyoka wa Musa aliwameza wale wengine wote, aliwameza wale wengine wote. Kwa hiyo nimesema hivyo kwa maana gani? Kwamba tukiangalia dalili hizi, dalili sio kwamba Ibilisi hawezi kuziiga, anasema anaziigilizia, lakini hazitakuwa real, hazitakuwa real. Sasa kuna namna ambavyo tutakapokuja, kuna namna ambavyo tutaangalia, tutaweza kuja kuweza kuelewa namna ya kupambanua roho, pambanua, kwa sababu dalili zinatupa kufahamu, alafu ukielewa roho iliyo nyuma yake, yani dalili tu hazitoshi. Tutakuja kuangalia mbeleni, dalili pia tu hazitoshi, ila dalili zinatusaidia kuweza kunoti kwa haraka. Alafu kuna ile kitu cha kupambanua roho, ni kitu ambacho lazima Roho Mtakatifu ndani, Roho Mtakatifu ndani akupe signal fulani ambayo unatambua sasa hii ni copy, hii ni copy. Kuna details chache utaziangalia utajua hii ni copy. Kwa hiyo katika zama za leo ni muhimu sana kufahamu nguvu za Mungu zinapotenda kazi, Roho Mtakatifu anapotenda kazi, utaona dalili gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaanza kwanza kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 4:1. Somo hili tunaanza kwa msingi kidogo kwa kuelezea kwamba kwa nini Mungu anataka tujue somo hili, lakini pia tutamwangalia Roho Mtakatifu, kwa sababu hatuwezi kuzungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, dalili za Roho Mtakatifu anapotenda kazi, dalili za Roho na nguvu za Mungu, kama hatuwezi kumjua au hatujamuelezea au hatujamfahamu Roho Mtakatifu kwa kina. Kitabu cha Yohana wa kwanza 4 kuanzia mstari wa kwanza anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni roho hizo kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Katika hili mwajua Roho wa Mungu, kila roho ikiri, katika hili mwajua Roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Sema, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo umesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Sasa hapa amezungumzia kwamba mwajua kuwa kwa roho wa Mungu kila roho imkirio kwamba Yesu Kristo amekuja kwa Mungu inatokana na Mungu. Yaani cha kwanza kabisa tuelewe kwamba kukiri ni nini? Kukiri, sema kila roho imkirio Kristo, kwa sababu kuna manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Manabii wengi wa uongo, wamesema manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Msiamini kila roho, bali zijaribuni. Na hao manabii wanasema Roho Mtakatifu amenionyesha, Roho Mtakatifu amenionyesha hivi, ameniambia hivi, au nguvu za Mungu zimetenda haya. Sasa utajuaje? Utajuaje? Sema kila roho imkirio kwamba Yesu Kristo ametoka kwa Mungu. Yesu Kristo amekuja kwa mwili yatokana na Mungu. Amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Anasema na isiyomkiri Yesu Kristo haitokani na Mungu. Sasa kumkiri ni kitu cha kipana kidogo. Unajua kumkiri, tumefikiri tu kwamba kumkiri ni kwa kinywa, confession kwa Kinywa. Lakini kumkiri ni kitu ambacho kinaonyesha pia hata maisha. Kwa mfano tunasema tunamkiri Yesu, si ndio? Siwezi kumkiri Yesu kwa mdomo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ameniokoa, ananipenda. Yesu ameniokoa na dhambi zangu. Yesu ameniokoa dhidi ya matendo maovu. Alafu mimi nafanya kinyume na kile ambacho ninakikiri kwa kinywa. Kwa ukiri ili uwe, sema uwe complete, uwe halisi kabisa, lazima ninachokiishi, ninachokisema nikiishi. Yaani nasema hivi, kama kuna eneo ambalo unaona kabisa hili eneo bado sijakaa vizuri, usijisema, usijigambe, usiseme. Najua kuna namna ambavyo unaweza ukasema, unajua mpendwa bana, tunatakiwa tuwe na maisha ya usafi. Alafu kumbe wewe mwenyewe bado. Kwa hiyo kuna namna fulani ukihisi tu kama hili neno kama mbona kama lina uzito, au unaambia mtu jamani, tutakuwa tuwe tunaomba. Alafu mimi mwenyewe sina maisha ya maombi. Ukishaona kuna ugumu, hebu acha kwanza. Naambia tu Roho Mtakatifu nisaidie hiki kitu ili nikikiri ukiri wangu uwe halisi, kwa sababu ukiri halisi unatokana na si tu ninachokisema, bali ninakisema, lakini hata mtu akikishuhudia anakiona kwamba ni. Sasa watu wengi wanakiri Roho Mtakatifu, wanakiri katika nguvu za Mungu mdomoni, lakini maisha yao halisi yanakana nguvu za Mungu, yanamkana Roho Mtakatifu. Wanaenenda kwa akili zao, wanafight kwa akili zao, wanatafuta kwa njia zao, alafu hapa mdomoni wanasema kwamba Roho Mtakatifu ndio ameniongoza akanifanikisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu au nguvu za Mungu zinapotenda kazi, zinatenda kazi kwa yule anayeaminia, na imani pasipo matendo ni imekufa. Na katika hili cha watumishi wa uongo, Paulo, moja ya watu ambao kusoma nyaraka za Paulo, alisisitiza sana au alilionya sana kanisa kwa habari ya watumishi wa uongo. Katika zama zetu, niseme hivi, katika zama zetu ni nyakati ambazo lazima tuchukue tahadhari kubwa mno, kwa sababu katika zama hizi tunasema zama za uhuru. Kwanza uhuru wa habari, tuna uhuru wa habari. Naweza nikatoka tu mimi na mimi nika set tu vitu vyangu pale, nikaanza na mimi kufundisha kwenye mitandao ya kijamii. Nina simu yangu na smartphone, na mimi naweza nikaanza kuposti mafundisho. Yaani katika zama hizi ambazo ni rahisi sana kupeleka taarifa, kuna walimu wengi hasa katika mitandao ya kijamii. Kuna walimu wengi sana. Sasa kuwa na walimu wengi ni jambo jema, kwa sababu mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Sasa lazima tuweze kupima, kwa sababu imetahadharishwa pia kuna watumishi wengi wa uongo. Kwa hiyo Paulo alilizungumza sana katika makanisa ambayo alipeleka injili. Kwa sababu kuna wakati alipeleka injili, alafu wakaja watumishi wengine wakahubiri tofauti, alafu wakawabadilisha wale watu. Kati ya nyaraka za Paulo ukiangalia, aliwatahadharisha sana, kwa sababu kazi ya Paulo ilikuwa inachakachuliwa na watu ambao walikuwa wanakuja baada yake, kwamba kuna watu walihubiri injili katika taifa hili, kuna wazee walihubiri injili katika taifa hili. Yaani ukikaa labda umeenda kwenye kusanyiko kwenye kanisa, uko pale unahudumiwa, ujue kwamba kuna wazee walihubiri injili. Yaani wakati mwingine tunaenda katika makusanyiko haya Lutherani, TAG, AGT na kadhalika, na CAG na kadhalika. Tunakaa pale kana kwamba yani sisi ndo, lakini kuna wazee huko miaka ya 80, kuna watu wali. Lakini pia ukijaribu kufuatilia, unajua nimejaribu kufuatilia, ukiangalia yale mafundisho ya kwanza kabisa ya wale wazee wakiangalia sasa hivi kuna vitu vingi vimeingizwa tofauti na vile kwamba wakina Martin Luther wakiinuka saizi, kuna wale wazee wa zamani wale ambao kina Paulo kina wakiinuka saizi wakaangalia namna ambavyo injili ilivyo, wanaweza wakatapika. Wanaweza wakatapika. Kwa sababu kuna vitu vingi vimeingizwa, vinaingizwa taratibu taratibu. Unajua kitu ambacho nielewe, Ibilisi kitu ambacho alichonacho ana uvumilivu. Yaani kati ya vitu ambavyo mambo yake anafanya taratibu. Yaani hana haraka. Slow by slow.
Kuna vitu vinaingia tu taratibu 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 taratibu, unakuja unashangaa vinachakachua donge zima. Kwa hiyo Paulo alizungumza sana kwa habari ya watumishi wa uongo. Kitabu cha Wakorinto wa pili 11:13 anasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, waliojigeuza wawe mfalme wa mitume wa Kristo. Anasema wala si ajabu, maana mwenyewe shetani hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa kwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Alikuwa anasema kwamba shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo alikuwa anawazungumza mitume wa uongo ambao walikuwa wanaenda kuharibu kanisa la Korinto. Kanisa la Korinto. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari, lazima tuchukue tahadhari. Nguvu za Mungu zimesingiziwa mno, nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hapa kinachofanya nguvu za Mungu, njoo upate nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Wakati mwingine pa huduma ambayo inahusisha nguvu za Mungu inalipiwa. Tumefika kanisa hapo kwamba nguvu za Mungu pia zina bei yake, zina price yake, zina price tag. Tumefika hapo kanisa, tumefika hapo. Na mara nyingi inakuwa sio direct, yaani kuna namna inakuwa kana kwamba ni kitu cha kiroho lakini ni biashara. Yaani hauwezi kusema kwamba tunauza nguvu za Mungu au tunauza nini. Kuna vitu vitauzwa ambavyo au kuna namna fulani itawekwa ionekane kwamba ni hii ni kwa sababu unachangia hiki, lakini tumefika hapo. Sasa natamani hiyo ilikuwa tu ni tahadhari. Kwa nini tujue dalili? Tujue dalili ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu katika zama hizi manabii, watumishi, na nikisema watumishi kuna manabii, kuna wachungaji, kuna walimu, umo wengi. Sasa sijajua kwa nini wamesema manabii wengi wa uongo watatokea. Lakini kwa haraka haraka ukiniambia kwa nini wamesema manabii wengi, kwa sababu nafikiri watu unajua katika sehemu ambapo kitu ambacho kinahitajika zaidi wakati mwingine ndio kinaweza kikaletwa feki zaidi. Kwamba kwa mfano watu wengi wanapenda kujua mambo yajayo. Unajua karama pia, moja ya karama ya unabii pia inalisaidia kanisa kuweza kufahamu kanisa linakoelekea. Kwa hiyo tunahitaji manabii sana kujua kwamba sasa hivi kanisa linaenda vipi, lina mwelekeo upi. Kwa sababu huduma zote zilizoachiliwa katika kanisa ni kwa ajili ya kuliongoza kanisa, sio kwa ajili ya mataifa. Uwezo ukasema wewe nabii unatabiri mechi ya mpira, au si wewe nabii unatabiri rais atakuwa nani. Wewe ni nabii si unatabiri si nani atakuwa nani. Unabii, ualimu, uinjilisti, vyote ni kwa ajili ya kulifaidia kanisa, kwa ajili ya sisi kanisa kujengwa. Ukitabiri mechi atashinda nani, ili nini? Inafaidia nini kanisa mambo ya mechi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukivipima unaweza hapo hakuna cha. Na iko hivi, watu wengi wanapenda kuambiwa vijavyo. Kwa hiyo lazima hilo eneo lichangamkiwe. Mtu anapenda aende kwa nabii amuelezee, unajua mimi ni, akwambia sasa hapo itatokea hivi na hivi na hivi. Ndio maana kwa mfano sasa hivi ukiangalia mafundisho ya ndoto yana wadau kweli, kwa sababu mtu anaota anataka kupata tafsiri. Yaani sehemu ambapo kuna changamoto, watu wanahitaji kujua yajayo, watu wanahitaji kujua vile ambavyo hawavielewi, ndio kunachangamkiwa. Kwa nafikiri ndio maana sehemu hiyo kunakuwa na sema manabii wengi wangu watatokea. Lakini niseme ukweli, kanisa pia tukikataa hii huduma ni changamoto. Kanisa likikataa huduma ya kinabii, kwa sababu hiyo ipo. Hiyo ipo. Ikilikataa ndio hivyo sasa, kanisa linaenda kwenye linaenda alielekeleki, linaelekea wapi? Tunahitaji hiyo huduma ili kwa sababu kanisa, Mungu alisema alitoa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu kusudi kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Kwa hiyo tunahitaji vyote. Kuna viungo ambavyo tunavihitaji. Sema tukivikataa tutaenda, tunasema tunaenda kombo. Unajua kwa mfano ili upate max A katika kozi, si ndio? Kuna yale masomo yale unatakiwa kila somo angalau upate labda average fulani fulani. Kwamba kuna somo moja ukipata F, yani hata ufanye vipi, hata pengine upate A yote, hauwezi kufika ile labda GPA fulani, si ndio? Sasa kuna huduma tukikataa Tukikataa apostolic ministry, tukikataa prophetic, ukikataa hivyo vitu, tutaenda sawa kanisa, lakini tutakuwa hatujakamilika. Sababu hata ukiangalia kanisa la kwanza, huduma zote zilikuwa zinatenda kazi. Kulikuwa kuna walimu, kulikuwa kuna manabii, kulikuwa kuna mitume, wainjilisti, wachungaji walikuwepo, kina Timotheo, kuna nabii Agabu na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaanza sasa tumwangalie Roho Mtakatifu. Naomba kwa sababu kabla ya kuweza kujua dalili tumfahamu kwanza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu anakaa wapi? Roho Mtakatifu anatendaje kazi? Tunasikiaga tu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu anakaa wapi? Anatendaje kazi? Kwa ni muhimu, ni muhimu. Na niseme hivi, kanisa au muamini bila Roho Mtakatifu, yaani wewe ni sawasawa tu na mataifa, kwa sababu mataifa walichokimisi ni ile guidance au ule uongozi wa Roho Mtakatifu. Sababu unapookolewa, kitu ambacho kinakuwa activated ndani yako kutenda kazi ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Kwamba Roho Mtakatifu ameachiliwa ulimwenguni kwa watu wote, lakini unapookoka tu pap, una activate kwamba aweze sasa kukusaidia kutembea katika maisha ya wokovu. Kwa sababu nje ya Kristo hauwezi kabisa kumpendeza Mungu na hauwezi kumsikia Mungu. Hauwezi kumsikia Mungu. Kwa hiyo inahitaji kwanza usikie neno lake, alafu ukishaamini Roho Mtakatifu anakuwa activated sasa kuweza kukusaidia kuweza kutembea katika. Kwa hiyo muamini bila Roho Mtakatifu ni haiwezekani, haiwezekani. Na tukisema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Simple like that. Hii ni rahisi kama hivyo. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu anayewezesha shauri la Mungu kutekelezwa. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu anayewezesha shauri la Mungu kutekelezwa. Kwamba Roho wa Mungu anatuwezesha kutekeleza shauri la Mungu katika maisha yetu hapa ulimwenguni. Yesu ili atende kile alichokifanya katika ulimwengu aliongozwa na Roho wa Mungu. Yesu aliongozwa na Roho wa Mungu. Na tutakuja kuona kwamba hakuna mtu anaweza kufanya kitu kinachoitwa huduma ya kiroho. Hakuna mtu anaweza kufanya huduma ya kiroho pasipo kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kama unasema unafanya huduma ya kiroho, alafu ukiangalia hiyo huduma ya kiroho pengine unategemea skills zako, unategemea ujuzi wako tu, pasipo kuwezeshwa na Roho Mtakatifu, iko unachokifanya kitakuwa ni cha kwako. Kitakuwa ni cha kwako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio anatuwezesha kufanya vya kiroho, kwa sababu Roho Mtakatifu anatuwezesha kufanya vile tunasema vya kiroho. Tukihudumiana, tunahudumiana kwa ajili ya kujenga maisha yetu kutokea rohoni. Sasa kutokea rohoni maana ni Roho Mtakatifu. Sasa kitu ambacho nataka nikiseme hapa, tuangalie uwepo wa Roho Mtakatifu ulianza lini? Kwa sababu Roho Mtakatifu, watu wengine wanafikiri kwamba siku ile ya Pentekoste ndio Roho Mtakatifu ndio alianza kutenda kazi. Watu wengi wanaamini hivi, Roho Mtakatifu alianza kutenda kazi siku ya Pentekoste. Lakini Roho Mtakatifu alikuwepo tangu milele. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Alikuwepo tangu milele. Kwa hiyo uwepo wake tangu milele maana yake kwamba hata kabla ya Kristo kuja ulimwenguni na hata wakati Mungu anaumba ulimwengu, Roho Mtakatifu alikuwepo na aliwaongoza watendakazi hata katika agano lile. Aliwasaidia, aliwawezesha. Sasa tutakuja kuona tofauti kati ya uwezesho wa Roho Mtakatifu katika zama zile kabla ya Kristo na sasa hivi. Lakini tuelewe hivi kwanza, Roho Mtakatifu alikuwepo hata kabla ya siku ile ya Pentekoste na alikuwa anawawezesha. Kwa sababu ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo, tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo 18, tuangalie Sema kuzaliwa kwake Yesu, Mathayo 1:18 anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwamba alikuwa na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Mariamu. Hapo ilikuwa Pentekoste bado, si ndio eh? Luka 1:35 anasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu yake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Sema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Ilikuwa bado Pentekoste hapo, si ndio eh? Ilikuwa bado Pentekoste. Kwa Mariam Roho Mtakatifu alimjilia juu yake, alafu akazaa. Tukimwangalia Zakaria pia, Luka 1:67 asema na Zakaria baba yake akajazwa na Roho Mtakatifu akatabiri akisema, ikaendelea. Ilikuwa kabla ya Pentekoste. Simeoni Yerusalemu pale, sema Luka 2:25. Tena kwenye maandiko mengi kidogo ili tuweze kuelewa, kwa sababu unajua iko hivi. Kuna wakati mwingine kuna vitu vingine hauhitaji utumie maneno yako mengi kuvielewa, especially Roho Mtakatifu, kumuelezea Roho Mtakatifu, kumuelezea Yesu. Yaani kama hujatumia kilichoandikwa unaweza ukazungumza maneno yako. Luka 2:25 anasema natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu mmoja jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Anasema naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo Bwana. Huyu Roho Mtakatifu alikuwa juu yake hata kabla Yesu hajazaliwa. Alimwahidi kwamba wewe utamuona Kristo. Ndio alipozaliwa Mariam na Yusufu walimpeleka Yerusalemu kwenye hekalu, alafu akalivomuona akasema, akamwambia Roho Mtakatifu, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, maana sasa niko tayari kufa. Maana akasema wewe hautakufa mpaka umuone Kristo. Kwa hiyo alipomuona Yesu akasema sasa waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Ni nani ambaye alimwahidi? Na asema Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Mtu huyo alikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi, lakini pia hata Yesu Luka 3:22 anasema Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua. Anasema sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiyo mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe. Huyu anayezungumziwa hapa ni Yesu. Wakati amebatizwa pale, amebatizwa ameshuka. Sema Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili. Kabla ya Pentekoste hapo. Kabla ya Pentekoste. Sasa unaweza kusema kwamba mbona kama unazungumza mambo ya kipindi cha Yesu. Tumwangalie Samsoni. Kwa sababu katika Agano Lile kusema Roho wa Bwana, kwa kusema Roho wa Bwana. Sema kitabu cha Waamuzi 4, Waamuzi 15:14, Waamuzi 15:14. Tunaona kwamba hata Samsoni zile nguvu ambazo alikuwa nazo ni Roho Mtakatifu alikuwa akija juu yake. Alikuwa anakuwa na nguvu za ajabu. Alikuwa anakuwa na nguvu za. Kwa hiyo zile nguvu zilikuwa ni matokeo ya Roho Mtakatifu kukaa juu yake. Sema Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Sema ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu. Anasema na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Sema naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Kilichosababisha hii jambo hili ni nini? Kilichosababisha nguvu hizi ni nini? Unajua wakati mwingine tunafikiri tu ni nywele. Unajua kuna bana aliambiwa ile nywele ilikuwa ni nadhiri. Yaani nywele zile zilikuwa tu ni nadhiri. Unajua nadhiri ni nini? Kwamba wamewekeana makubaliano kwamba alikuwa ni mnadhiri. Kuna makubaliano usizinyoe hizi. Usizinyoe. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunaweza kufikiria moja kwa moja tu ni nywele. Kwa sababu ukisoma maandiko utagundua kwamba aliponyolewa nywele anasema Roho wa Bwana akamwacha. Kwa nini? Kwa sababu ya nadhiri. Kwa kilichokuwa ni ishara ya nadhiri, ile nadhiri ni nini? Ni zile nywele. Nywele ilikuwa tu ni ishara. Kwa sababu tutakuja kuona pia Samsoni alipofungwa pale wakati anadhihakiwa katika hekalu la wale wa Filisti.
Mwishoni alimuomba Mungu, afu Roho Mtakatifu akaja, ile miguvu ikarudi. Roho akaja tena, ile miguvu ikarudi, akalivunja vunja hekalu, akafa, watu wote wakafa. Pale hakukuwa na nywele, pale hakukuwa na nywele. Kwa kumbe alichokipoteza ni roho. Ni roho. Kwa nimezungumza mambo hayo yote hayo. Hata Daudi, Marko 12:36, sema Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana akamwambia, Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume. Hata Daudi, maandiko ni mengi sana, maandiko ni mengi sana. Wana wa Israeli kwenye kitabu cha Isaya 63:10 sema, lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu, kwa hiyo akageukia akawa adui yake akapigana nao. Nisizungumze sana hapo, lakini tumeona kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo, alikuwepo na alikuwa akiwasaidia watu, alikuwa akiwasaidia watu. Sasa tofauti iliyopo kati ya kipindi kile na sasa, kwamba kipindi kile alikuwa akija kwa msimu, akija kwa msimu, anaketi juu ya mtu kwa specific task, alikuwa kwa jambo mahususi, kwa jambo fulani, anaachilia uweza kwa jambo fulani. Alikuwa, kwa sababu Roho, nimesema ni Roho wa Mungu anayewezesha shauri la Mungu kutekelezwa. Kwa hiyo alikuwa akija anaketi juu ya mtu kwa msimu, anatekeleza ile shauri, alafu anasepa, anaondoka. Lakini katika zama hizi, katika zama za Kristo ni tofauti, makao yake yamebadilika. Makao yake yamebadilika. Na Yesu kitu ambacho alikifanya wakati anakaribia kuondoka, kwa sababu wakati anakaribia kuondoka alijua kabisa hao watu pasipo kuwezeshwa na Mungu haiwezi kusimama katika hiki ambacho nimekisema. Watahitaji msaada. Unajua, yani tunapofika wakati tunamkataa Roho Mtakatifu, tunambania Roho Mtakatifu. Unajua mafundisho au msisitizo wa Roho Mtakatifu. Unajua kanisa la kwanza, kitu ambacho tutakuja kuona huko mbeleni, tofauti ambayo ilikuwa inaonekana na sasa ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Yaani kanisa la kwanza Roho Mtakatifu kujaa ilikuwa yani kama start, mkiingia tu ndani Roho Mtakatifu anajaa, anazungumza na watu. Roho Mtakatifu alikuwa ndio, tunasema ndio alikuwa anatofautisha kanisa na watu wa mataifa. Lakini saa hizi tunaona vitu vya kisomi. Mambo tunaenda kisomi siku hizi. Unajua kisomi kwamba tunaenda kwa experience ya usomi. Sasa hivi elimu ya secular, elimu ya ulimwengu inatufanya na sisi kanisa tufanye mambo kisomi. Unajua Roho Mtakatifu namna ambavyo anatenda mambo yake sio katika experience ya uweza wetu. Sasa hivi tuna mambo ya kisomi. Tunafanya vitu kwa kisomi na mazoea. Lakini kanisa la kwanza ukiangalia katika kitabu cha Matendo na Mitume, kitu ambacho kilikuwa kinadhihirika sana ni watu kujaa Roho Mtakatifu na mitume kujaa Roho Mtakatifu, alafu akasema kwa ujasiri. Kwa sababu kabla hajasema alikuwa anajaa Roho Mtakatifu, alafu akishajaa Roho Mtakatifu anasema. Sasa tutakuja kuona hivi kujaa Roho Mtakatifu ni kwa namna gani. Sema mbona anazungumza lugha ambayo haieleweki hapa. Kujaa Roho Mtakatifu. Lakini tuelewe hivi kwamba kanisa la kwanza kilichokuwa kinaonekana watu walikuwa wakija ni kujaa, kujaa, kujaa. Lakini sasa hivi tumekuwa na ibada za kisomi, ibada za utaratibu. Na ndio maana nguvu za Mungu hazidhihiriki. Hazidhihiriki. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapojaa, kitu ambacho kitaonekana ni nguvu za Mungu zinaachiliwa. Zinaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuliona ile andiko, lakini kitabu cha Yohana 14:16, Yesu kuanzia mstari wa 16 na kuendelea, Yesu anawaambia sasa wanafunzi wake. Sema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Sema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Anasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Sitawaacha yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena. Sema bali ninyi mnaniona. Kwa sababu hii mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtanitambua kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu. Anasema nanyi ni ndani, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Anasema na lakini huyo msaidizi, huyo Roho Baba ambaye atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yesu anamuintroduce Roho Mtakatifu, au alikuwa anamuintroduce msaidizi, sababu Roho Mtakatifu anapokuja anakuwezesha. Unajua kuwezesha, kumwezesha mtu ni kumsaidia. Unapomwezesha maana ni kwa sababu hawezi, unamsaidia, kwamba sio anafanya yeye, ila anakuwezesha wewe uweze kufanya. Kwa hiyo atamleta msaidizi ambaye wasema ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu hakumtambua. Kitu ambacho ulimwengu hauwezi kuelewa kabisa ni kuhusiana na Roho Mtakatifu. Ukiwaambia ulimwengu Roho Mtakatifu ni kama unawachanganya. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, yani hawaelewi, hamna hiyo connection. Roho Mtakatifu hawezi kumuelewa, hawezi kumpokea pia. Sema kwa kuwa hawamuoni. Unajua ulimwengu unachotaka ni kuona kwanza. Kuona. Nione, niguse, ninuse, ni test, nilambe. Sio ndio science hiyo, eh? Sema milango mitano ya fahamu. Yaani kuna namna fulani ni shuhudie. Ndio ulimwengu ulivyo. Sema hawawezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni. Sema bali ninyi mtamtambua. Lakini kitu ambacho nataka kiseme hapa katika sema atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kitabu kingine pia iko cha Yohana. Hapo ilikuwa ni 14, 16 anaendelea tena kuwaambia. Sema lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa mimi niondoke, kwa maana 16:7, kwa mstari wa 7. Sema kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali nikienda zangu nitampeleka kwenu. Mstari wa 12 katika kitabu hicho hicho anasema hata bado ni kali na mengi ya kuambia, lakini kwa sasa hamwezi kustahimili. Anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Anasema maana hata nena shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, mambo yajayo atawapasha habari zake. Anasema yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yeyote alionayo Baba ni yangu, na yeyote alionayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nasema kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Umeona, atanitukuza mimi. Hicho kitu ambacho unakisikia ni Roho Mtakatifu amefanya, kinamtukuza nani? Kila unachokifanya tunasema ni Roho Mtakatifu anafanya. Kina mwisho wa siku ukijaribu kuangalia hivi, kwa nini huyu amefanya hivi? Kwa sababu huyu ni wa Kristo. Unajua kuna namna ambavyo hata kazini kuna vitu ambavyo ukitaka kufanya, sikia, huyu bana huyu hawezi kufanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni wa Kristo. Huyu ameokolewa. Nasemaga naitaga walokole, si ndio eh? Ameokoka. Kwa hiyo kuongozwa na Roho, kuongozwa na Roho ni kufanya shauri la Kristo, ni kufanya shauri la Kristo. Kwamba unafanya shauri ambalo ni la Kristo. Tunajua sasa hapa kinacho operate hiki ni Roho wa Mungu anamwezesha mtu huyu kufanya. Ni Roho wa Mungu anamwezesha mtu huyu kufanya. Kwa sababu niseme hivi, kwa akili zetu kusimama katika neno la Kristo hauwezi. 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 Yaani kwa akili zetu sisi, kwa uweza wetu sisi kusimama katika neno la Kristo pasipo msaidizi, pasipo msaada, pasipo uwezesho wa Roho wa Mungu, hamna mtu anayeweza. Tukiona tunaweza huduma kwa akili zetu, tayari tumeshapotea. Sasa tunaona baada ya ufufuko hii ilikuwa ni ahadi. Ni ahadi. Na kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4 anasema hata alipokuwa amekutana nao, hapo walikuwa wanarejea kidogo kwa habari ya Yesu, akawaagiza wasitoke Yerusalemu. Anasema bali waingoje ahadi ya Baba Ambao mlisikia habari zake kwangu, na kwamba Yohana alibatiza kwa maji, ila mimi nitawabatiza kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Nitawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Unajua kuna ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa maji aliubatiza Yohana, lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ubatizo gani? Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ubatizo gani? Ubatizo wa Roho Mtakatifu, tunaposema ubatizo wa Roho Mtakatifu ni pale ambapo umelisikia neno la Kristo. Umelisikia neno la Kristo, si ndio? Ukalisikia neno la Kristo, ukaliamini. Utakapoliamini neno la Kristo. Kwa mfano, kwa sisi ambao tumeokolewa, tayari tumeshapokea ubatizo wa Roho. Yaani tayari tumeshabatizwa kwa Roho. Maana kwamba ukiamini ile neno la Kristo kwa habari ya wokovu wetu, tayari Roho Mtakatifu anakuwa activated kuweza kukusaidia. Yaani niliposikia injili pap, nikaamini. Kuna namna ambavyo kuna msaada ulikuwa activated ndani yangu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nimezaliwa upya. Alafu Roho Mtakatifu amechukua nafasi. Ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwamba Roho Mtakatifu kuchukua nafasi, ku take control. Kwa sababu ubatizo ule wa maji ukidumbukizwa, ukiinuka, tunahesabu kwamba umekuwa kiumbe kipya, si ndio? Ni ishara kwamba yale maji ni ishara kwamba ubatizo wa toba, kwamba nimeingia nikainuka, nimekuwa mpya. Lakini katika Kristo tunabatizwa kwa neno lake. Neno la Mungu linapohubiriwa likaaminiwa, mtu anakuwa kiumbe kipya. Maana kwamba anapokuwa kiumbe kipya, tayari ile neno ambalo limeaminiwa lina activate, inamactivate Roho Mtakatifu. Kwamba Roho Mtakatifu sasa anachukua nafasi ya kuweza kumsaidia huyu mtu. Kwa hiyo kinachobatiza, kwa sababu neno unasema imani huja kwa chanzo chake ni kusikia. Unakusikia huja kwa neno. Maana unaposikia neno la Kristo, unaposikia neno la Kristo, neno la Kristo Kristo anapokuja katika maisha yetu katika namna ya neno, nikamwamini, maana kwamba kuna kitu kingine ambacho kinainuka ndani yangu, msaada, ili niweze kusimama katika safari mpya ambayo nime. Kwa huo ndio ubatizo ambao ni wa muhimu, kwamba ukiamini, mtu anapookoka, anapookolewa, ni kwamba ana ule msaada, Roho Mtakatifu anakuwa active. Lakini pia kingine ambacho lazima tuelewe pia, unapokea msaada sawa, lakini kuna namna ambavyo pia Roho Mtakatifu unahitaji umsikie, kwa maana kwamba kusikia pia habari zake. Wakati ambapo unasikia habari zake inakusaidia pia kuweza kucooperate, kuweza kuwa na ushirika naye. Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho ya nchi. Mtapokea nguvu akisha wajilia juu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapomjilia mtu juu, maana kwamba anapojaa ndani yake, sababu kumjilia juu utakuja kuona ndio kujaa. Anapojaa ndani yake au anapomjilia juu, kitu ambacho kitadhihirika ni kupokea nguvu. Kupokea nguvu. Kwa hiyo tunahitaji nguvu za Mungu zidhihirike. Maana yake kwamba ni mpaka Roho Mtakatifu akae juu yetu, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa ukihitaji nguvu za Mungu, siri imefichwa hapa. Unahitaji nguvu za Mungu zitende kazi na wewe katika utumishi, katika nafasi yako, katika jambo fulani. Siri ni Roho Mtakatifu kukaa juu yako. Kwa watu wengine tunatamani, nataka nguvu za Mungu zidhihirike. Nataka nguvu za Mungu zinadhihirikaje?
Nguvu za Mungu zinatendaje kazi? Zinakuwaje activated? Utapokeaje nguvu za Mungu? Roho wa Mungu atauajilia juu yenu. Roho Mtakatifu akiwajilia juu yenu mtapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika siku ya Pentekoste pale sasa, na tukisema siku ya Pentekoste jamani, Pentekoste ni sikukuu ya Kiyahudi, tuelewe. Sio sikukuu ya Wakristo. Ilikuwa ni sikukuu ya Kiyahudi ya mavuno. Yaani tukisema Pentekoste, lakini siku ile ndio siku ambapo siku ile walipokea ile ahadi ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ya ujazo kwa waamini. Sema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, sema walikuwapo wote mahali pamoja, kukajawa ghafla toka mbinguni uvumi na upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote. Asema walikuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Sema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sema na kulikuwako na watu Yerusalemu, ikaendelea ikaendelea, nisifike huko. Lakini tuna kitu ambacho kinakiona hapa. Roho Mtakatifu aliwajaa. Alafu kilichowajaa wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Nguvu ya kufanya nini? Nguvu ya kuponya wagonjwa. Nguvu ya kufanya nini? Nguvu ya kusema vitu ambavyo hujajifunza. Lugha ngeni, lugha ya kwa, kuna vitu ambavyo unavihitaji kuvifanya ambavyo haujajifunza. Sababu uponyaji, hamna mtu ambaye kuna darasa la uponyaji. Siku hizi kuna madarasa ya uponyaji. Sikia, kuna darasa la uponyaji. Hivi darasa la uponyaji linakuwaje? Kwamba bana ukija hapa msukume kidogo au unafanyaje? Sijaelewa. Akija hapa fire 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 au sijaelewa huwa darasa la uponyaji linakuwaje. Tukimuelewa Roho Mtakatifu, tukimuelewa Roho Mtakatifu namna atendavyo kazi, kwa sababu tuelewe anayeponya ni Mungu, Unajua anayeponya ni Mungu, sio sisi. Anayeponya ni Mungu. Kwa hiyo ni ile tu kumruhusu yeye afanye, atende. Ule uwezo wa uponyaji uko ndani ya Roho wake. Kwa hiyo tunaona hapa walivyojazwa wakaanza kusema kwa lugha nyingine, kila mmoja kwa kadri ambavyo amejaliwa kutamka. Na kuna kitu ambacho kimeonekana hapa, sema kawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Kuna wakati mwingine kuna picha fulani tunazionaga katika watu wamekaa kama moto hivi watu wana imagine ndio ilikuwa hivyo. Ile ni imagination. Mwanadamu amepewa kuweza kutafakari kwamba kutengeneza picha itakuwa ilikuwa ni hivi. Ni kama mfano tu kulingana na vile walivyosimuliwa. Lakini tukisema Roho Mtakatifu kukaa juu ya mtu au kujaa, maana yake ni nini? Roho Mtakatifu kujaa, maana yake ni nini? Roho Mtakatifu katika zama zetu amewekwa karibu kwa sababu unasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwamba sisi ni nyumba ya Roho. Katika zama zile alikuwa anakuja kwa msimu, anaketi juu ya mtu kwa msimu, anamsaidia kutekeleza kile ambacho Mungu anakitaka kwa wakati huo, alafu anasepa. Lakini katika zama hizi yuko ndani yetu, kwamba ameketi ndani. Kwa nini amepata uhalali wa kuketi ndani yetu? Zama zile ilikuwa ni ngumu, kwa sababu sisi ni watakatifu. Unajua Mungu haketi mahali ambapo sio patakatifu. Haketi mahali ambapo sio patakatifu. Sasa damu ya Yesu Kristo ambayo imetuokoa, ikatufanya kuwa huru, ikatusafisha, ambayo inanena mema kila siku katika maisha yetu, kwamba mimi hata nikikosea leo, unajua kuna namna ambavyo mtu anakosea, anasema kwa kweli Bwana, mimi Mungu amenikataa, mimi ni mwenye dhambi. Sikiliza, sikiliza. Wewe mwana wa Mungu uliye katika Kristo, uliyemwamini Yesu Kristo, hata ukifanya tendo fulani leo hii ambalo unasema kwamba tunalitafsiri kwamba hili tendo ni tendo ambalo sio, ni tendo chafu, haina maana kwamba Mungu amekutapika. Amekutapika.
Biblia inasema mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Kwa hiyo sisi tulio ndani ya Kristo, hata kama tukikosea katika namna yoyote ya ujinga, tukikosea katika namna ya tunaweza tukainuka. Na Mungu amekwisha kutusafisha, amekwisha kutusamehe dhambi. Tumewekwa huru. Yaani ndio tumeshawekwa huru. Yaani sisi majina yetu yameandikwa. Unajua Mungu bana, Mungu akisha kuandika jina lako, sio kwamba anaandika sijui ana nini, ana ukisha okolewa kuna matendo ya mwili ambayo wakati mwingine kama mtu labda leo hii ameokolewa, si ndio ameokoka. Tayari yeye mwili wake ushazoea labda kula bangi au kunywa, yani tayari ashakuwa addicted. Mtu wa namna hiyo kuna safari aweze kusimama. Sasa uwezo kusema kwamba kwa sababu anavuta kwamba huyu hajaokolewa, mwache avute, amesamehewa dhambi. Ila Mungu ataendelea, kwa sababu mtaisikia kweli nayo kweli itawaweka huru. Kwa kadri ambavyo unasikia kweli yake, ndivyo ambavyo inaweza inazidi kusafisha. Ututakase na neno lako. Utakase na ile kweli. Neno lako ndio kweli. Kwamba kinachotutakasa ni neno la Mungu. Kinatakasa maisha yetu na miili yetu. Kwa hiyo mtu amemwamini Yesu Kristo, kasikia injili, akakubali kwamba mimi ninapokea msamaha katika Yesu Kristo, kwamba nikimwamini Yesu Kristo ninawekwa huru. Mtu wa namna hiyo yuko huru katika ulimwengu wa roho. Sasa Roho Mtakatifu aliweza kukaa ndani yetu kwa nini? Kwa sababu tumetangaziwa msamaha wa dhambi. Isingewezekana kwa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu, akae ndani yetu. Lakini amekuwa karibu ndani yetu ili nini? Ili kutusaidia kwa karibu. Mimi ni Mungu nisiye mbali, ni Mungu niliye karibu. Kwamba nikitembea nione kwamba mimi ni nyumba ya Roho. Nikiuangalia mwili wangu huu, nijue mwili huu ni mwili ambao nimebeba Roho Mtakatifu. Kwa kutambua hivyo, maana yake nitauheshimu mwili wangu, nitautunza mwili wangu. Unajua kuna vitu vingine tunasema hiki ni dhambi, hiki ni dhambi, hiki sio dhambi, hiki ni. Kuna vitu kuvifanya unatenda dhambi juu ya mwili wako mwenyewe. Kwamba unaliharibu hekalu la Mungu, unaliharibu hekalu la Mungu. Sasa tukianza kusema ukifanya, unajua kama unafanya chochote ambacho kina kudhuru, kina udhuru wa mwili. Mungu mwili anauhitaji ili aweze kuutumia kwa shauri lake ulimwenguni. Sasa haina maana kwamba nikijidhuru, ukijidhuru maana kwamba una ile nafasi ambayo Mungu amekupa ulimwenguni hapa ya kuathiri wengine, maana kwamba wewe unaikatisha. Kwa Mungu anatuhitaji tuwe na afya. Kwa kutambua hivyo, Mungu lazima atulinde. Kwa nini? Kwa sababu miili anahitaji. Unajua kuna namna ambavyo tunahangaika sana na maisha yetu. Tunajipambania, lakini kwa kuelewa tu kwamba mimi huu mwili ni hekalu lake. Huu mwili Mungu ameniokoa kwa sababu pia anauhitaji uendelee kutangaza utukufu wake na shauri lake katika ulimwengu. Hebu tujione sisi ni wa thamani mbele za Mungu. Ile kuwa Mungu ameamua kumwachilia Roho wake Mtakatifu kukaa ndani yetu, maana kwamba miili yetu ni ya thamani, maisha yetu ni ya thamani. Yaani tusije tukajidharau, na mtu asije akudharau, kwa sababu wewe ni hekalu la, wewe ni nyumba ya Roho. Mtu asije akakudharau. Mtu asije akakudharau ujana wako, mtu asije akakudharau kwa namna yoyote, kwamba sijui wewe hivi, hakuna. Jione kwamba mimi ni wa thamani. Yaani haihitaji hiyo mtu kuja kukwambia, unajua mtu akwambia, unajua wewe mzuri sana, unababaika kweli, kwa mimi mzuri, mimi ameniambia, kumbe mimi niko vizuri, mimi ni handsome, mimi sijui nini. Jione kwamba Mungu amekuokoa, lakini pia ndani yako kuna Roho Mtakatifu, kuna Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, mahitaji yako, ulinzi wako ni jukumu lake. Ni jukumu lake. Hivi kweli wewe una kitu chako pengine umekinunua, jukumu la kukitunza ni la nani? Si la wewe ambaye umenunua. Mungu alitununua kwa damu. Alitununua kwa damu. Kwa damu ya mwanae. Alitununua. Kwa maana ametununua vipi? Kwa maana mwanzoni tulikuwa hatufai mbele zake. Akatoa damu Ya mwanae, ili kwa damu ya mwanae tupokee msamaha, kwamba damu ile itangaze msamaha mbele zake, alafu tuwe na kibali mbele zake. Kwa hiyo tuelewe hivyo kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu katika zama hizi, anakaa ndani yetu. Na nimesema kwamba kujaa ni kuchukua nafasi. Roho Mtakatifu anapojaa ndani yetu, nasema kujaa kwa Roho Mtakatifu ni anachukua nafasi ya utawala katika nafsi na kufanya yale ambayo yasiyofikirika au kuwezekana katika uwezo wa mtu. Kwamba tunasema Roho Mtakatifu anajaa. Anajaaje ndani yetu? Kwamba anachukua nafasi ya utawala katika mwili huu, anachukua nafasi ya utawala total katika nafsi, katika mwili anachukua nafasi. Alafu ile nafasi anavyoichukua automatically, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu, atafanya vitu ambavyo kwa uwezo wako haujajifunza wala kwa uwezo wako huwezi kuvifanya. Ndio maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani yake, sifa anapoingia ndani ya mtu au anapojaa ndani ya mtu, kuna sifa ambayo inaonekana. Anafanya vile vitu ambavyo ni extraordinary, kwamba vile vitu ambavyo hawezi kuvifanya katika normal circumstances, katika hali ya kawaida, katika namna ya kawaida. Ndio namna ya Roho Mtakatifu anavyojaa, kwamba anakuwa ndani sawa, lakini kuna namna ambavyo anachukua utawala, anachukua utawala mazima. Sema anachukua utawala mazima. Sije akasema yeye jamaa anaongea kiuni. Anachukua utawala, kwamba anachukua utawala katika nafsi, anachukua utawala total. Unafanya vitu ambavyo hujajifunza kwa uwezo wako huviwezi. Kunena kwa lugha, uponyaji. Uponyaji wewe unaweza kumponya mtu. Kwanza logically haiji. Kutabiri, kufundisha, yote hayo tunawezeshwa. Ukiniambia mimi miaka ile ya nyuma michache tu kadhaa kwamba naweza nikakaa nikazungumza. Yaani niseme ukweli, kuna watu ambao wanazungumza kwa experience. Wapo. Mtu alikuwa ni MC, leo hii Bwana, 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 Bwana. Anapiga ile pu pu. Alikuwa MC tu kwa sababu naye alikuwa mchekeshaji pengine. Umeona? Alikuwa mchekeshaji hivyo sababu anatumia ile experience. Utaona sasa akija hapa yeye anawachekesha watu, anawachekesha watu, lakini hawafanyi watu kujiona ni namna gani wa thamani. Sasa kuambia watu, najua wewe ili uwe wa thamani lazima uwe na hela. Wewe ni wa thamani, uwe na hela usiwe na hela. Yaani wewe ni wa thamani, sisi ni wa thamani. Hela unajua iko hivi, tunafanya sisi tuonekane wa thamani kwa sababu ya vitu tunavyozunguka. Ulimwengu kuna kitu ambacho hawana, Roho Mtakatifu kuongoza maisha yao. Yaani nasema ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haujamtambua Roho Mtakatifu. Kwa unaweza ukawa na vyote, lakini kama haujaruhusu Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yako, thamani yako inaweza kaonekana mbele za watu kwa sababu ya material things, kwa sababu ulimwengu unachokifanya unamthaminisha mtu kwa sababu ya alivyo navyo. Lakini tukielewa kwamba mimi ni wa thamani kwa sababu Mungu yuko ndani yangu, Mungu anaishi ndani yangu, hatutababaishwa na vitu vyovyote. Ndio maana injili ya sasa hivi imetutoa katika mkazo wa kujiona wa thamani kwa sababu ya wokovu tulionao, kwa sababu ya msamaha tuliopokea, kwa sababu ya Roho Mtakatifu tulionaye. Tunaoneshwa kwamba ili uwe na thamani lazima uwe na ndinga mjini, uwe na ABCD, vitu ambavyo hata mataifa wanavyo kwa kuzidi. Kwamba ukiwa na vitu fulani ndio utakuwa wa thamani. Mimi ni wa thamani, niwe ninavyo, niwe sijala, niwe nina njaa, niwe sina, niwe ninacho, mimi ni wa thamani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaishi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusijione kabisa kwamba kwa sababu ya mahitaji tulionao, kwa sababu ya vile ambavyo hatuna, mimi sio wa thamani, mimi unajua bana, mimi. Dunia inaweza ikakutafsiri tu hivyo dunia. Na Biblia iko aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Ukijiona sio wa thamani, yani ndugu, ukijiona sio wa thamani itakuwa hivyo, kwa sababu yani ndio utadharaulika hivyo. Lakini mtu ambaye anatambua nina Mungu, anatambua nina Roho Mtakatifu, popote anapoenda anaenda kwa ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni nyumba ya Roho, Mungu anaishi ndani yangu.
Haina haja ya kuwa na hofu, haina haja ya kuogopa, haina haja ya kuwa na mashaka mashaka, haina haja ya Roho Mtakatifu yuko kutuwezesha. Roho Mtakatifu yuko kutuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kumalizia tukiona baadhi ya maeneo, anasema kitabu cha Matendo ya Mitume 10:44, anasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Hiyo ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Walisikia neno. Neno ni nani? Neno ni Yesu. Anasema naye aitwa. Anasema Yesu Kristo ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ndiye Mungu. Sema kwa huyo vitu vyote viliumbwa. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sema naye ana jina, jina lake aitwa neno la Mungu. Alikuwa anazungumziwa Yesu. Yesu alikuwa na jina, sema alikuwa katika kitabu kile cha Ufunuo kuna sehemu anasema anaitwa, alikuwa anamzungumzia kwa habari ya Yesu kwamba jina lake aitwa neno la Mungu. Kwa hiyo unaposikia neno la Kristo, unapolisikia lile neno, ukilisikia neno ukaliamini hata ndani ya moyo wako. Kwa mfano, kwa nini mtu anaweza akajaa Roho Mtakatifu? Kwa mfano labda unataka kujaa Roho Mtakatifu, unataka kujaa Roho Mtakatifu, si ndio? Unataka kujaa Roho Mtakatifu, unataka kujaa Roho Mtakatifu, unaamini Roho Mtakatifu anaweza akajaa katika maisha yako. Unaamini Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Unaamini Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukuwezesha kutenda vile ambavyo hujajifunza. Unaamini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuwezesha kufundisha, kuhubiri, kuprofesai kulingana na kwa kadiri ambavyo atakavyo yeye. Unaamini? Kama unaamini, na upokee neno hilo. Ulipokee neno hilo. Ulipokee neno hilo. Ukiamini ukalipokea neno hilo. Ukiamini ukalipokea, unajazwa. Unajazwa. Na kuna wakati ambapo mitume walikuwa wakitaka kwenda kutenda kufanya kazi. Akifika tu pale akataka kusema ile nia tu ya kwamba hapa nina Mungu anatakiwa afanye kitu. Kuna namna fulani, ile namna tu ya kuruhusu, automatically Roho Mtakatifu anajaa, anaanza kuzungumza, anaanza kusema. Kwa hiyo waliposikia neno ile wakashukiwa na Roho Mtakatifu. Namalizia hapa, naona muda umeshaenda, lakini namalizia hapa. Kuna wakati ambapo Paulo alienda katika Korintho, alafu akagundua kuna watu ambao wamebatizwa, wamesikia habari za Yesu, alafu hawajajazwa Roho Mtakatifu. Akazungumza akasema, kitabu cha Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa kwanza. Sema ikawa Paulo alipokuwa Korintho, Paulo akapita. Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, ilikuwa ni Efeso. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Akasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba. Akawaambia watu wamwamini yeye aliyekuja nyuma yake, Yesu, yani Yesu. Sema waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, akaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Hawa watu walisikia habari za wokovu. Lakini wokovu huu waliposikia, kuna kitu ambacho tunakiona hapa. Walisikia habari za wokovu, ila wokovu ambao waliusikia ni kutubu kwa njia ya kubatizwa, ubatizo wa Yohana. Lakini ubatizo wa Yesu unachokifanya nini? Ubatizo tubuni, alafu musamehewe makosa yenu.
Alafu muwezeshwe. Muwezeshwe. Mpokee uwezo kutokao juu. Kwa sababu injili bila kuzungumza habari za kuwezeshwa, kwa sababu Mungu anapokuokoa, anapotuokoa, atuokoi ili tusimame wenyewe. Anatuokoa ili atuwezeshe. Kwa hiyo lazima tunapozungumza habari ya wokovu, lazima iwe ni timilifu kwamba tunaokolewa ili tusihangaike wenyewe. Tunaokolewa ili tusipambane wenyewe. Tunaokolewa ili Mungu atusaidie kuweza kutembea katika maisha mapya. Kwa hiyo ile kwamba nimeamini na natarajia sasa ule uwezesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba Paulo akawaambia kwa habari ya uwezo utokanao na neno la Mungu, uwezo utokanao na Kristo, kwamba tukiokolewa Mungu haishi kutuokoa, anatuokoa lakini pia anatusaidia kuweza kutembea katika neno lake. Ndipo ambapo unaweza sasa ukampokea huyo Roho wa Mungu. Tusione kabisa kwamba Mungu ametuacha yatima. Tusione Mungu ametuacha hivi. Tuone kabisa kwamba tumeokolewa, lakini tunahitaji Roho wa Mungu, Roho wa Mungu atuwezeshe katika kila maeneo ambayo tunahitaji msaada, lakini pia hata katika yale maeneo ambayo tunatakiwa tutende mapenzi yake. Kuna wakati unahitaji msaada, lakini unao msaada wa karibu ndani yako. Kuna wakati tunahitaji msaada, tuna msaada wa karibu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wa karibu uko ndani yetu. Kwa hiyo jambo la kuzingatia leo, kitu ambacho ni cha msingi sana tunapotoka mahali hapa, tuelewe katika kila jambo ambalo tunapita tunahitaji nini? Roho Mtakatifu kutuwezesha kujaa, kutuwezesha, kutupa nguvu. Sababu Roho Mtakatifu anapotuwezesha anaachilia nguvu za Mungu. Leo nimezungumza kwa uchache, tuelewe hivi, lakini tutakuja kuona dalili kwa wiki ijayo, tutakuja kuziona dalili. Lakini kanisa tofauti na namna waendavyo ulimwenguni, tofauti yake ni hii moja, kwamba katika kanisa tuna uwezesho. Uwezesho wetu sio connection. Uwezesho wetu sio fedha. Uwezesho wetu sio mali tulizonazo. Ni kwa sababu Roho wa Mungu anaachilia uweza, nguvu. Anaachilia nguvu ambayo haiwezi kupingika. Tapokea uwezo akisha kuajilia juu yenu. Akisha kuajilia juu yenu. Kwa hiyo swala la ujazo wa Roho Mtakatifu ni swala la lazima. Ili uweze kuwezeshwa, ili uweze kuwezeshwa unahitaji Roho Mtakatifu awe anajaa ndani yako. Sababu anapojaa katika ile piki amejaa, kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya ambavyo haujajifunza. Kanisa la leo linategemea mambo ya kisomi. Kanisa la leo linategemea mambo ya kifilosofia. Mambo ya kifilosofia katika kutenda huduma. Philosophy. Sikia unaenda kusoma mambo ya filosofia. Filosofia ni study ya akili na tabia za watu. Kwa hiyo ukiona watu wanaenda hivi, unatakiwa uenende nao hivi. Ukiona watu wanaenda hivi, unatakiwa, ukiona watu wamekasirika, unatakiwa uenenda uachilie neno la faraja. Kuna wakati Roho Mtakatifu atendavyo kazi, watu wamekasirika, alafu Roho Mtakatifu anaachilia neno ambalo ndio sema ni neno ambalo ni nini? Ni gumu. Yaani ukienda kifilosofia, kwa principle za kifilosofia ndio utaanza kuwa please watu. Utaanza ku please tabia za watu. Unajua bana, nikisema hapa bana hili neno kwa sababu hapa, kwa sababu scenario hii nitawauzi. Roho Mtakatifu akikwambia useme, japokuwa Roho Mtakatifu ni roho ambaye mwenye hekima. Ni roho mwenye hekima. Kwa hiyo akiachilia neno lake halitokuwa kwa ajili ya kubomoa. Linaweza likaumiza, lakini likaumiza kwa ajili ya kujenga. Unajua hata adhabu haipo kwa ajili ya kuumiza. Adhabu ipo kwa ajili ya kutengeneza. Unajua Mungu mwenyewe anaadhibu. Sisi waamini pia tuelewe kwamba sisi katika maisha yetu tukizingua, tukitoka nje ya mstari, Mungu anatutandika kiboko, ukae katika reli. Kwa hiyo ni adhabu ya upendo. Kwa kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza akaachilia neno gumu, ukasema huyu jamaa mbona anaachilia maneno magumu? Huyu jamaa mbona anaachilia maneno yenye kutudhihaki? Huyu jamaa mbona anaachilia maneno? Uyapokee Kwa nini? Kwa sababu asema Bwana, asema Bwana, asema Mungu wa majeshi. Kwa hiyo unayapokea si kwa sababu ya itakuuma sawa. Unajua kuna wakati mmoja nakumbuka hii kitu nakusimulia. Kuna wakati fulani miaka ya nyuma nilikuwa kwa pastor wangu mmoja, Pastor Carlos. Niko kwenye kamera afu akaachilia kuna neno moja akaliachilia neno gumu kabisa, nikasikia kabisa hii ngoma hii ya kwangu hii. Yaani nikasikia hii ameizungumza kabisa. Yaani alafu nikamwangalia hivi nikahisi kama ananiangalia mimi hivi. Yaani nikajua hii ngoma hii. Afu niko kwenye kamera, mtu wa Mungu Bwana, niko kwenye kamera namchukua. Akasema hii ya kwangu hii. Iliniuma, nikasema sasa hapa hii, lakini sasa ndio hivyo nikatengeneza. Sasa kuna wakati ambapo unaweza kusema najua mbona kama mimi, mbona kama la kwangu. Anasema Roho. Kwa sababu kuna wakati mwingine mimi nasema hivi, kuna wakati mwingine unasema unaachilia, sio kwa sababu labda umepanga, unasikia tu limetoka. Ndivyo unavyo Roho Mtakatifu anavyotenda. Kwa hiyo kuna kanisa linategemea mambo ya filosofia, kuplease watu, kunini, ndio maana kanisa halijengwi. Kuna mambo ya mengine yatokea. Tunamzimisha Roho. Kufanya mambo kisomi, kufanya mambo ya kifilosofia ni kumzimisha Roho. Sasa usimzimishe Roho. Kumzimisha Roho ni kufanya nini? Kufanya mambo kwa akili zetu. Kufanya mambo kisomi. Najua hapa kuna maprofesa, kuna manini. Kwa hiyo ukianza kufanya hivi unakuwa kama unajua utawakera. Hawa bana sio watu wa utaratibu, unajua hawa hapa kuna waheshimiwa. Kwa hiyo ukimwambia mheshimiwa sio afanye hivi, ataona kwamba umwambie mheshimiwa apige makofi. Umwambie mheshimiwa cheza, cheza. Mheshimiwa jamani atacheza kweli. Yaani unaona kama unamzimisha Roho. Baba, ukisikia ndani yako kama wewe unaongoza sifa, ukawaambia fanya hivi, unatakiwa useme. Ukishaanza kulinda status, ukishaanza kusema unajua bana hapa kuna hii, tayari mmemzimisha Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na huko ndio kumzimisha Roho. Kufanya mambo kwa sababu ya mazingira. Na kanisa la leo limemzimisha Roho. Kwa nini? Mambo ya kisomi. Kwa nini? Mambo ya filosofia, mambo ya utaratibu wa kuwaplease watu. Kanisani kumejaa mambo ya ajabu kwa sababu ya kuplease. Kwamba unajua bana nikisema hivi bana huyu bana ndo anachangia mchango mkubwa hapa, ataondoka. Sasa kama akiondoka, kwani kanisa ni la kwangu? Aondoke. Sasa bana unajua huyu ndo mtoa mchango. Unajua kwenye makanisa kuna madoni eh. Siku hizi makanisani kuna madoni kwamba bana huyu ndo doni mwenyewe hapa. Sasa unajua mchungaji akisema sana hapa, huyu doni akiondoka hapa, mchango jengo litakuwa aliendi hili. Tayari baki kwamba imani yako umeshaweka kwa mtu. Na kanisa limekwama hapo, limekwama hapo. Tunamzimisha Roho. Tunamzimisha Roho. Tukiona katika Matendo ya Mitume, tutakuja kuona wiki ijayo, Roho Mtakatifu alipokuwa akijaa ndani ya watumishi, ndani ya mitume, kina Paulo, wakina Petro, wakina Yohana, walikuwa wakati mwingine wanasema maneno magumu mno. Maneno magumu mno. Na ukimtii Roho Mtakatifu, yani hilo sio la kwako, hautodhurika. Kwa sababu hata ulimwengu wenyewe unaelewa, hiki kilichosemwa hiki ni roho. Hii. Unajua kuna wakati fulani walikuwa wanawakataza mitume wasihubiri kwa jina la Yesu. Walikuwa wanakataza kuhubiri, wakawaweka gerezani. Kuna mmoja akasema, hawa watu jamani, kama ni Mungu anasema anatenda hizi kazi, hamwezi kuzizuia. Hamwezi kuzizuia. Aliwaambia kabisa. Nafikiri sijui nani kwenye Matendo ya Mitume. Aliwaambia, najua hawa watu tunawazuia, lakini tutawazuia kama ni Mungu anatenda kazi ndani yao, tutakuwa tunapingana na Mungu. Na walikuwa wanaelewa kabisa hivi kupingana na Mungu, ukipingana na Mungu inakuwaje? Mungu bana ukipingana naye, Mungu bana, unajua Mungu, Biblia inasema Mungu ndo anapigana vita. Sisi kisasi sio juu yetu. Mungu ndio kisasi ni juu yake. Mungu ni Mungu anaipiga. Alafu Mungu akipigana vita anajua namna ya kufanya. Kuna wakati mwingine wewe ukiachiwa ufanye upige vita, utataka kupigana katika namna. Mungu kuna vitu vidogo tu anaviadjust. Mambo yanakuwa, anaweza wakafanya tu wasielewane wao kwa wao. Mambo yana, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio muhimu sana katika zama zetu kumruhusu Roho Mtakatifu. Weka shauku ndani yako kujazwa Roho wa Mungu. Eka shauku, weka kiu kwamba Roho Mtakatifu atake control. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumehitimisha katika siku ya leo, na hebu niombe jambo moja. Niombe kitu hiki.
Inawezekana uko hapa hujawahi kuexperience ujazo wa Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu amejaa ndani yako ukafanya vitu ambavyo haujawahi kujifunza, haujawahi kuviwaza, haujawahi kuvijifunza au hauna uwezo. Niombe jambo hili. Inawezekana isitokee leo, lakini hebu omba pamoja nami. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, Mungu, najua umemleta Roho Mtakatifu ili kuweza kutusaidia. Na anapojaa ndani yetu anaachilia nguvu. Anaachilia nguvu. Anaachilia. Kwa hiyo mwambie Mungu, Mungu, naomba, ninaomba, naomba Roho Mtakatifu ajae ndani yangu. Nimesikia neno lako hili. Mwambie nimesikia neno hili. Nimelisikia hili neno ya kwamba tunapolipokea neno lako tukaliamini, tunapompokea mwana wako tukamwamini, tunapolipokea neno lako tunapokea msaada, msaada utokao na Roho wako. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili Bwana. Nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili Mungu Mfalme, nakushukuru kwa sababu ya msaada ambao tumeupokea katika wewe. Umetuokoa, ukatupa msaada kutoka kwako. Haukutuacha yatima. Pale tunapohitaji msaada wa kutoka katika kiwango fulani, katika hatua fulani, Roho Mtakatifu anayejaa ndani yetu anatupa nguvu, anaachilia nguvu, anaachilia uweza. Mfalme, ninaomba, naomba kwa ajili yetu sote. Naomba kwa ajili yetu sote. Ninaomba kwa ajili yetu sote Bwana. Ukapate kujaa, ukapate kujaa Mungu. Yamkini kuna ambaye anasikia sasa hivi, amesikia neno hili Mungu, lakini bado hajapata kushuhudia ujazo wa Roho wako katika maisha yake. Mfalme, ninaomba, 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 ninaomba sawa sawa na kiu iliyoko ndani yake, kwa sababu ya neno lako hili ambalo umeliachilia siku ya leo. Ninaomba Bwana, ninaomba ukajae ndani yake ili ukashughulike na vile ambavyo Mungu unataka ushughulike katika maisha yake, ushughulike pia katika maisha ya wengine, ukatujaze, ukatujaze, ukapate kujaa, ukapate kujaa, tukapate kujaa Bwana, tukapate kujaa Roho wako, Roho Mtakatifu ukapate kujaa, upate kujaa. Take control, chukua nafasi, chukua nafasi, take control, oh, take control. Chukua nafasi, chukua nafasi, chukua mamlaka, chukua mamlaka dhidi ya mashaka, chukua mamlaka dhidi ya miili yetu, chukua mamlaka dhidi ya nafsi zetu. Rikamandarabosika, rikamandarabobobobosekete, yekerekamandarabobobobobosadaka, rikamasakataya bobobobosika, karabobobobosika. Katujae, katujae Bwana, katujae. Roho Mtakatifu jaa. Rika.